Inakaa Webuye na inakaa Nairobi. Watu watakuwa matajiri namna gani? Tumekuwa maskini ya mwisho, tunafanya kazi. Ukienda kule sehemu zingine, mambo ya kahawa inaangaliwa vizuri, mambo ya chai inaangaliwa vizuri, mambo ya maziwa inaangaliwa vizuri, lakini mkulima wa miwa na mahindi ambaye ni Mluhya, tabu juu ya tabu. Tumesema wacha Mwenyezi Mungu atupatie uhai ifike 2027 tufanye mambo. Kwa muda mrefu sisi Waluhya tumetegemea watu wengine kuja kukomboa sisi. Wakati huu sisi wenyewe tujikomboe, sisi wenyewe tujipeleke kwa hiyo meza, sisi wenyewe tuhakikishe kwamba watoto wetu wakisoma, hata kama wameuza shamba, mtoto amefika university, wakati wanaajiri wengine, pia watoto wetu waajiriwe. Ama namna gani watu wetu? Haiwezi kuwa watu wengine wanaajiriwa na sisi tunaambiwa sisi ni watchman, sisi ni maaya, sisi ni wapishi, watu wa kuchimba kaburi, watu wa kuchanja kuni kwa matanga. Nyinyi mnakubali maneno bwana? Mnakubali maneno? Kura ya 2027 ambayo inaanza na Panyako ni kura ya kukomboa Mluhya, kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya umaskini na hii madharau ambayo tunaonyeshwa, mpaka mtu anatoka hapo, mtu ambaye hana kazi ambaye inajulikana anakuja kusomea sisi kwa sababu ya umaskini. Hiyo maskini unaambiwa chochote tu, unaambiwa chochote tu. Hii maneno tumekataa. Na mimi nimesema hata kama nikikuwa gavana, wacha niongee, wacha wanifinye. As long as wananifinya na najua napigania watu yangu, let them do whatever they want to do. I do not care. Mimi I don't care. Wale jamaa ambao walijitolea kupigania uhuru walijua kwamba mzungu ako na bunduki au ako na panga. Mimi najua Ruto ako na EACC, ako na polisi, ako na DCI, ako na kila kitu, lakini tunasema kwa minajili ya jamii yetu, kama hatuwezi kukomboa jamii yetu by 2027, sisi tumeisha. Hakuna haja kuwa gavana, hakuna haja kuwa senator, hakuna haja kuwa MP. Lazima watu wote watoke kwa umaskini, si ndio? Watoto imagine kama Nairobi, uone watchman amevaa uniform, usimsalimie kwa Kiswahili, mwambie tu mswahili na anakujibu kwa Kiluhya. Hii ni ungwana kweli. Kukuwa watchman sio mbaya, lakini tukawe watchman. Kwa jeshi tugawane equally, watchman tugawane equally, mambo ya kuchimba kaburi pia tugawane equally, ndio? Haiwezi kuwa kazi mbaya ni jamii moja peke yake. Yeye hatuwezi kubali. Na wewe Ruto, elewa hiyo maneno, hii Kenya sio yako, hii Kenya ni yetu sisi wote, ndio? Lazima tupange Kenya vizuri. Mimi nikikwambia hii maneno usikasirike, maana Kenya sio shamba yako. Ama namna gani? Kama uongozi unakushinda, wachana nayo. Wamama wenzao, wanaume wengi wengine wachaguliwe kuongoza taifa la Kenya ikuwe modern state. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi na hiyo maneno? Huko nyuma mnasemaje? Huko nyuma tuko pamoja, tuko pamoja. Haya, nikisema harambee, sema one time, ndio? Harambee, harambee, harambee. Haya, nikisema harambee tena sema Panyako. Ama namna gani? Harambee, harambee, harambee. Watu wa Kabrambo, niwaambie jambo la mwisho. Heshima ya watu wetu inaanza kurudi kwa sababu ya wanaume kama Khalwale na mimi tunaongea kuhusu mambo yetu. Wanasema tunafanya ukabila, hatufanyi ukabila, tunaongea vile watu wengine wanaongea. Ukienda Rift pale kiongozi yao ni Ruto, si ndio? Ukienda Nyanza alikuwa Raila, wamekuwa mayatima. Ama namna gani? Ukienda Ukambani unapata Kalonzo Musyoka, si ndio? Sisi tukiongea Western, viongozi wetu ni Mudavadi na Wetangula, lakini adini wanafanya kazi gani huko? Wamekaa kwa serikali 70 years, mmoja 40, mwingine 30, total 70 years. Angalia vile tunakaa. Hata barabara hapa nimeangalia, hakuna barabara, ni tabu tu. Hata hapo Malava nasikia hakuna choo, hakuna maji, hakuna hospitali, hakuna bank. Na Malava is the richest sub-county, the richest constituency in Western, ni Malava. Ona umaskini vile tunakaa. Hawa mama wote ambao wamefunika vitambaa hawajui hata sauti inakaa namna gani. Tunataka wamama wetu tena wakae kwa mashine, si ndio? Kwa dryer, si ndio? Tunataka wamama wetu wajipake mafuta ile ya kuficha, ile ya kuokota, hapana. Uweze kujipaka mafuta, unakamulia ng'ombe na unajipaka ingine. Leo umaskini hatutaki, si ndio? Mimi niko very serious, tunaenda Kanaani watu yangu. Mambo ya Misri hatutaki, si ndio?
MP wetu. Anatashika hiki. Unajua mambo ya tawe? Mambo ya tawe ni kataa mambo yote, na kama uko hapa ni wewe kataa utaenda naenda shetani yote. Haya, funga mkono. Funga hivi. Nikisema kitu mbaya sema tu sawa, ndio? Na mnapiga kelele mpaka Ruto asikie kule State House kwamba Waluhya wameongea leo. Si atakuja hapa kesho kutwa. Ajue tunaongea, tutamngojea, tupatie pesa lakini hatumpatie kura, ndio? Haya, funga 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 funga. Haya haya haya, umaskini! Umaskini! Mapendeleo! Mapendeleo! Ukabila! Watchman! Haya! Magonjwa! Mapendeleo! Ninyi mko chonjo. Asante sana. Ningependa sasa kumkaribisha our next member of parliament for Malava, Mheshimiwa Seth Panyako.
Haya, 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 haya. Watu wa South Kabras Mulembe, watu wa St. Gerard Mulembe, watu wa Kabras Mulembe. Mbele muyenze mulele tayari kupala kulera heshima ya. Mwanagavana kabla sijaongea na seneta, nimwambia ule jamaa ameleta hapo ongea kama president wa TTI National Polytechnic, sio yeye. Kwa hivyo president amefika na Gen Z wanasema mtu alijaribu kuiba kura, wanasema ataona cha mtema kuni. Wanasema walijaribu kuiba, ati wakatambua kilichofanya mkiala mbuzi kaangalia juu. Nimesalimia watu rais.
Harambee! Harambee! Comrades power! Comrades power! Comrades wisdom! Comrades transact! Comrades transact! Sisi kwanza tumefurahia sana kuwa na kinara wetu hapa. Wangapi wamefurahia? Na mimi nataka niombe Mheshimiwa Natembeya mambo moja. Mimi kule Mumias East, East Wanga nimesimama kiti ya Member of County Assembly. Na mimi ni kiongozi na mimi ni katibu mkuu wa wanafunzi wote hapa Kakamega. Na wakati huu tunataka kuhakikisha kwamba sisi kama wanafunzi tunashikisha watu nusu milioni in the entire Western region. Na sisi tunataka kukuhakikishia Mheshimiwa, tunaenda kukusupport with 500,000 votes and you are our presidential bid come 2027. Mimi Mheshimiwa Natembeya nataka nikuulize kitu moja. Mimi nitaka tutembee na wewe pamoja, tusaidie voters mobilization ili watu vijana wachukue kura, tukusupport for presidential bid 2027. Wangapi wanaunga Mheshimiwa Natembeya mkono? Wangapi wanaunga Mheshimiwa mkono? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mmesikia sauti ya Gen Z? Ametosha toshi. Ninyi watu wa TTI mmefanya kazi nzuri. Mmechagua rais wa nguvu, ndio? Tuko na mkeni kutoka Bungoma.